Kocha wa timu ya wanaume ya mpira wa wavu ya KFS Wachira Gatuiria amesisitiza kuwa kikosi chake kiko tayari kuwania kombe la ligi kuu humu nchini baada ya kuanza msimu mpya kwa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya timu ya magereza ya mkoa wa Kati mjini Kapsabet. Timu hiyo itachuana KDF na Vihiga kwenye mkondo wa tatu wa ligi kuu ugani Nyayo tarehe 12 na 13 mwezi ujao.
Timu ya mpira wa wavu kwa wanaume ya huduma ya misitu humu nchini KFS ilianza kinyang'anyiro cha msimu mpya kwa kishindo huku ikitoa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya timu ya idara ya magereza ya kati. Timu hiyo ilitarajiwa kuchuana na Trailblazers, lakini mechi hiyo iliahirishwa hadi tarehe nyingine ambayo bado haijabainishwa.
Like now, I just expect after KDF there is another bunch of team that I will play in another time. So at least there could be a way to know your opponent and up to the last day. But they keep interchanging. But it's nature. Maybe I was to play Trailblazers in Kapsabet. I didn't play them. So what I trained at that time, I'll have to repeat again when I'm going to face them another day.
Tunatarajia kwamba hizo point mbili tulipoteza ndio tunaenda kuzitafuta. Ni kama tayari tuko na point moja kwao, so tunaendea hizo point mbili ambazo walichukua wakati ya tournament.
Kulingana na kocha mkuu Wachira Gatuiria, timu hiyo imepata muda wa kutosha kujiandaa kwa mechi za mkondo wa tatu zitakazoandaliwa kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo. Mara ya mwisho KFS ilimenyana na KDF ilikuwa msimu uliopita ambapo KDF ilishinda kwa seti 3-0.
So the focus is winning one game at a time. You can't say about the whole tournament. You tackle one game at a time. Every game have different approach. So now we are basically training for the two teams.
KFS inatazamiwa kuhamishia mazoezi yake hadi uwanja wa Nyayo kutoka msitu wa Karura ambapo kwa kawaida huwa na mafunzo yao. Frederick Muki, Darubini.